Hiyo taarifa naikataa, na ni kwa sababu pia namheshimu kwa umri wake. Ningeweza kuambia kwamba inawezekana unajitetea sana, huenda wewe ndio mtu wa kwanza ambao haukushinda. Mheshimiwa Spika, naomba
Ngoja, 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 ngoja. Lazima mambo haya yakae sawa sawa. Mheshimiwa Agnesta Lambert, alichokisema Mheshimiwa Ole Sendeka yuko sahihi, kwa sababu ukisema jambo kama hilo maana yake utatakiwa ulete uthibitisho, na sidhani kama unao wa kuthibitisha kwamba wabunge hawa waliokaa humu ndani hawakushinda. Kwa sababu hiyo, kuliko tuanze huko kwenda kwenye wewe kuleta uthibitisho ambao utakuwa huna maana. Kuna kesi moja si inajulikana jamani, kuna kesi moja mbunge wa Busokelo alishtakiwa na mahakama ikatoa uamuzi, lakini maeneo mengine sijui kama kulikuwa na kesi. Huko nako ule ushahidi uliopelekwa ulionekana hautoshelezi, kwa ndio maana mbunge bado yuko humu ndani. Sasa kwingine kote, maana yake anachosema Mheshimiwa Ole Sendeka ndo yuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa uchaguzi ndani ya nchi upo na mahakama huwa unaenda kule. Maadamu hakuna walioenda, ushahidi ukaonekana na uchaguzi ukatenguliwa, basi ule ndio utaratibu. Kwa sababu ukisisitiza, maana yake sasa kwa kanuni zetu mimi nitataka ulete ushahidi tu. Kukataa taarifa ni swala moja. Ameendeleza baada ya kuikataa taarifa. Amesema huenda Mheshimiwa Ole Sendeka ndio ni kati ya hao ambao hawakushinda. Muwe mnasikiliza vizuri. Muwe mnasikiliza vizuri. Akisimama hapa akisema anataka ushahidi, ndio msome kanuni. Neno huenda, hata mimi hapa ukinitolea mfano ukaniambia huenda, maana yake nini? Kwa hiyo tufuate utaratibu tuliojiwekea wenyewe. Mheshimiwa Agnesta Lambert, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na mchango wangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kumbe nimesema uendelee na mchango kabla sijafuta hayo maneno. Lazima yaondoke kwenye taarifa rasmi za Bunge.